Ayo TV imefika katika kituo cha polisi cha makosa ya fedha hapa Kamata kwa ajili tu ya kufuatilia kesi ya Mheshimiwa Zitto Kabwe, ambapo wiki iliyopita aliletwa hapa kwa ajili ya makosa mawili. Kosa la kwanza likiwa ni kutoa taarifa za uongo za takwimu, lakini pia makosa kimtandao. Amefika hapa kwa siku ya leo ya Novemba 7 mwaka 2017 kwa ajili ya kuhojiwa, lakini kupitia kituo hichi ameambiwa aache simu yake kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi, lakini pia ameambiwa kupitia ofisi zake za ACT wataenda kufanya uchunguzi. Na tumempata Mheshimiwa Zitto Kabwe na ameongea haya.
Kama nilivyotakiwa kuripoti kituo cha polisi, niripoti leo hapa kwa ajili ya kujua taratibu ambazo zinaendelea. Kwa hiyo walichokifanya polisi ni wameniomba simu yangu, kwa nimewaachia simu yangu. Kwa sasa hivi mimi sina simu. Na labda kupitia kwenu watu ambao wanahitaji kuwasiliana na mimi mpaka hapo nitakaporudishiwa simu, hawawezi kunipata. Kwa ni muhimu pia ili liweze kufahamika. Na pia wamesema kwamba watafanya search kwa ofisi ya chama. Sijui watafanya leo au kesho, wanafahamu wao wenyewe. Na kosa ni lile lile kwamba kutumia takwimu sahihi kupotosha kwa mujibu wao, na kutumia mitandao ya kijamii kusambaza habari hizo za upotoshaji. Na ndio maana wamechukua simu ili kuweza kuthibitisha kwamba kwa kutupitia akaunti zangu za mitandao ya kijamii niliweza kusambaza hizo taarifa ambazo wao wanaziita ni za upotoshaji. Na wameniambia kwamba nirudi polisi tarehe 21 mwezi Novemba mwaka huu. Kwa hiyo watakapokuwa wamemaliza kufanya uchunguzi wao kwenye devices zangu hizo pamoja na kufanya search makao makuu ya chama, watatujulisha nini ambacho kinaendelea zaidi. Kwa hiyo hakuna la ziada zaidi ya hayo ambayo yametokea leo. Wao wanasema kwamba kwa kuwa kuna kosa la cybercrime la kutumia wanaita makosa ya mitandao, kwa hiyo lazima waangalie nyaraka ambazo zimetumika kusambaza au kuchapisha mambo hayo ambayo wao wanayaona ni makosa ya mtandao. Kwa hiyo na sheria zinawaruhusu polisi kushika nyaraka zozote zile ambazo wanazihitaji kwa ajili ya uchunguzi wao. Kwa hiyo hamna masharti yoyote kwamba nisitumie mitandao ya kijamii na kadhalika, lakini maana yake ni kwamba nitakuwa nje ya communication, nje ya mawasiliano kwa kipindi mpaka hapo watakapokuwa wamenirudishia simu. Nyinyi mnafahamu kwamba sasa hivi simu ndo kila kitu. Kwa maana yake ni kwamba hata kazi, baadhi ya kazi zitaweza kuzifanya kwa sababu hakuna mawasiliano ambayo nitakayokuwa nayo. Nadhani tulitoa taarifa update ya mara baada ya mwenyekiti wa taifa wa chama na katibu mkuu wa chama kuja hapa polisi, na wameambiwa warudi tarehe 27. Kwa hiyo haikuja kamati kuu, pia kuna wengine ambao walisema kwamba kamati kuu ilikuja. Kamati kuu ilikuja kwa maana ya katibu mkuu na mwenyekiti wa chama, lakini sio wajumbe wote wa kamati kuu kama jinsi ambavyo polisi walitaka. Kwa hiyo wameambiwa warudi tarehe 27 na hakuna la ziada zaidi ya hiyo taarifa ambayo tulitoa jana.
Ustaz Abdallah, assalamu alaikum bwana. Sheikh, assalamu alaikum. Salamu, vipi hali? Salama bwana. Mkulanga ndio natoka mzee wangu. Na mimi
Ni kutoka katika kituo cha polisi cha makosa ya fedha hapa Kamata. Lakini kwa habari zetu nyingine zaidi, endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na pia kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Super.